Asante sana Global TV Tanzania. Raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waridhika kwa ujio wa Jean Pierre Bemba Gombo aliyekuwa naibu rais wa zamani wa Joseph Kabila Kabange nchini. Kiongozi huyu mpinzani mkuu wa Rais Joseph Kabila Kabange wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo arejea nchini mwake baada ya miaka 10 gerezani akikabiliana na mahakama ya ICC kwa kisa kia uhalifu wa vita nchini Afrika ya Kati. Jean Pierre Bemba, kiongozi wa chama cha vuguvugu la ukombozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alizuru mapema ya leo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa nchini Kinshasa, wakati mamia ya maelfu wa chama chake pamoja na raia wa kawaida wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walikuja kumulaki. Kuja kwake nchini humo ni kuja kugombea katika kiti cha uraisi ambacho kimeandaliwa tariki 23 Disemba mwaka wa 2018 nchini humo. Uchaguzi huo ambao wakumbana na migogoro nyingi hasa katika vyama vya upinzani, Jean Pierre Bemba akuja kukosoa hali hiyo kama alivyodai binafsi katika uwanja wa kimataifa wa nchini, lakini hakuruhusiwa pia kuzunguka katika mji wa Kinshasa kulingana kwamba bado anaendelea kukabiliana na mahakama haya. Raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Beni, Goma, Kinshasa, Kisangani waridhika kwa ujio wake kwa sababu wamesia kwamba yeye kuja kugombea katika kiti cha urais nchini humo itakuwa muhimu zaidi sana, wakati yeye ni rais ambaye huenda atakayepita na atakayejitangaza kuwa ni rais wa taifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alakiwa Jumatano leo katika mbele ya umma ambaye ilikuja kumlaki tariki 1 Agosti mwaka 2018, wakati wakaaji wengi walikuja pia kumtazama kwa sababu ilimalizika miaka 10 pasipo kumuona Jean Pierre Bemba Gombo. Nikiripoti kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Germain Hassan wa Global TV.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.